Shikamoo.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Sijambo.
Za kazi?
Njema.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Za kazi mwanangu?
Nzuri mama.
Vipi mama? Angel alirudi?
Hapana mwanangu, hajarudi mpaka sasa hivi.
Eh.
Maana nimeingia mpaka ndani, yaani hamna hata nguo zake, amebeba kila kitu.
Du.
Sadu nini? Kama chumbani kwake nguo hamna, viatu hamna, manake kaondoka. Labda enda kaenda kijijini au kapata kibwana kimemstiri.
Jack mwanangu, umemsikia mdogo wako?
Na mama. Ndio nimemsikia mama.
Unakuta kweli amebeba nguo ameenda kwao kijijini.
Sasa mama, tukiwa na majibu sisi hayo ya kusema labda ameenda kwao kijijini, tutaishije kwa mfano sisi hapa?
Jack mwanangu, inabidi mdogo wako aende kijijini akatafuta mfanyakazi,
Ndio mama. Yes, kweli.
ikiwezekana hata kesho apande gari kamtafuta yule mfanyakazi.
Kweli kabisa mama.
Kwani mama lazima niende mimi? Siende tu kaka Jaka.
Wewe na
Ndio mama, aende kaka Jaka, kwani akienda atakuje?
elewa, huyo mtoto wa kiume, wewe mtoto wa kike, maana unaenda kumtafuta mtoto wa kike. Umenielewa?
Sawa mama, lakini kaka anaweza akaenda. Kwani akienda kuna shida gani? Siende tu kutafuta dada kazi na kuja naye nyumbani.
Nikuulize kitu, miradi ya baba yako ndo utaziwezesha?
Mimi siwezi kuendesha miradi ya baba. Kwani kaka akienda kijijini siku ya kwanza atakaa au anaweza kaenda leo akarudi siku hiyo hiyo.
Inabidi sasa wewe ndio upande gari uondoke.
Mama aende bwana kaka Jaka, mimi siendi.
Nasema hivi, uondoke, haiwezekani kwenda huyu, maana huyu mtoto wa kiume, wewe mtoto wa kike. Umenielewa?
Na nikienda mama kwa bibi sirudi, naenda kukaa huko jumla.
Sikiliza nikwambie, urudi usirudi, ila mimi namtaka mfanyakazi afike hapa. Umenielewa?
Sasa mama, wewe mdada kazi atajileta mwenyewe.
Au ndio wewe unaweza kazi ha?
Mama, mimi kazi hapa siziwezi tena, zilivyo nyingi, mimi siwezi hata kidogo.
Ndio maana nasema hivi, ndio uende ukamtafuta yule mfanyakazi kama uwezi. Umenielewa?
Mama, mimi nataka niende nikapumzike. Lakini hapa takuja kuna rafiki yangu, akija na ataniita niko nje.
Hamna shida mwanangu, maana
Kuite, wewe ukaa hapo msubiri.
Nasikia sasa mama mwanangu.
wewe huo mdomo wako, huyo ni kaka yako. Umenielewa? Na wewe huo mdomo wako muheshimu kaka yako. Umenielewa?
Sasa mama, rafiki yangu mimi anakuja, alafu niende kulala. Sina msubiri tu na anafika hapo tunapiga stori ndo naenda kulala.
Odi. Odi.
Karibu, ingia, mlango upo wazi.
Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo mama. Sasa hizi?
Sawa, shikamoo.
Marahaba, mzima.
Mzima, karibu.
Asante. Mama Jaka yupo?
Jaka yupo.
Sawa, na shida naye mama.
Wewe na nenda kamuite huko kaka yako.
Be mama. Kaka Jaka.
Wewe heshima gani hiyo? Kaka Jaka, inuka hapo kamuite.
Mama si ana
Hebu toka hapa. Inuka.
Kaka Jaka. Kaka Jaka.
Naam.
Mgeni wako kashafika.
Ah, Gasbi.
Ah, bwana Jaka.
Karibu tukule rafiki yangu.
Mama naenda kulala.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Eh.
Habari ya uzima?
I say fresh.
Za shughuli?
I say njema.
Kwema kabisa.
Karibu tukae.
Asante sana.
Ndio.
Shakaribishwa kitambo.
Eti. Sawa. I say karibu sana bwana Gasbi.
Asante sana kakaangu.
Ndio.
Ah, Jaka,
Yes.
kuna shida inanisumbua kidogo.
Ndio.
Ah, kuhusu mambo ya kazi yangu, nadhani wewe mwenyewe unaelewa. Toka nimefungiwa kazi yangu, hii sasa ni mwezi imepita, sijawahi kwenda kazini.
Oh. Mm.
Kwa hiyo kidogo nilikuwa naomba ungenisaidia kwenye masuala yangu ya kikazi, kwa sababu sina mtu wa karibu wa kuweza kunisaidia zaidi yako wewe.
Sasa jamaa wangu, una mwezi umefungiwa kazi. Leo ndo nakuja kuniambia kweli kabisa rafiki yangu Gasbi.
Kwanza niombe samahani kwa sababu mimi mwenyewe yalinichanganya sana. Kwa hiyo yani nilikuwa ninawaza sana, yani nilichukua muda mwingi sana kuwaza, kwa hiyo sikuweza kupata akili ile ya kuweza kufikiria nije kwako kuomba msaada.
Ndio.
Ila nimekaa chini nimefikiria, naona wewe ndo mtu wangu wa karibu, kakangu wa karibu, unayeweza kunisaidia mambo yangu ya kikazi huko ili niweze kuendelea kama unavyofahamu nina mdogo wangu pale nyumbani.
Yes. Basi sawa. Sasa kwa kuwa sasa hivi na ndo usiku umeingia rafiki yangu, cha kufanya sawa?
Sawa sawa.
Kesho nitakutafuta mida ya saa 5, utakuja ofisini kwangu sawa?
Sawa sawa.
Ratiba yote utaikuta kwangu sawa?
Haina shida.
Niaminie, mimi ni rafiki yako, wewe ni rafiki yangu sawa?
Na kingine Jaka, nitakushukuru sana kwa sababu kama unavyoelewa sina mtu hapa haraka anayeweza akanisaidia kazi zangu kule nikaendelea.
Yes.
Lakini nitakushukuru sana bwana Jaka, nitakushukuru sana.
Maliza wasiwasi kabisa kijana. Eti?
Na kingine, si unajua kule na mdogo wangu, mdogo wangu ananisumbua sana.
Ndio. Yes.
Hususan kwenye mambo ya nyumbani pale, kama unavyoelewa, anavyotoka shuleni kule, kazi za nyumbani pale unakuta zimebana sometime, anakuta pale hata chakula bado.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo kanibana sana, ananiomba ingewezekana nimletee hata shemeji pale nyumbani aweze kusaidia saidia kazi, si unaelewa tena?
Ah. Umeshaanza mambo yako sasa. Sasa cha kufanya sawa?
Yeah.
Mwenyewe hapo umenikuta kidogo nilikuwa na majukumu mengi, kwa nimechoka kiakili. Kwa hiyo naomba nikapumzike. Sio kwamba lakini nakufukuza rafiki yangu.
Naelewa majukumu, naelewa.
Yes. Sasa cha kufanya tufanye kesho, mimi nitakutafuta kwenye phone, sio?
Yeah. Basi sawa, nikushukuru rafiki yangu.
Ndio.
Nikuache uende ukapumzike.
Basi sawa mzee Gasbi.
Sawa, nashukuru sana.
Yes, kesho mimi nitakutafuta mapema, sawa?
Haina shida, nitashukuru sana kaka.
Utakuja kule ofisini kwangu, sawa? Basi sawa.
Sawa, lakini usisahau kuniagia mama na dada.
Okay, sawa. Uwe na usiku mwema.
Sawa, haina shida. Haya, usiku mwema.
Haya, sawa.
Haya.
Hodi mke wangu.
Karibu mume wangu.
Asante. Habari za kushinda mke wangu?
Salama za huko utokako, za kazi.
Ni nzuri mke wangu. Nzuri sana.
Karibu mume wangu.
Asante. Vipi ulifanikisha kwenda kuchukua yale mahitaji pale nilipokuelekeza?
Nilichukua.
Shilingi ngapi umetumia kwa kuchukua?
Nimetumia kama 2500, 2000 nilichukua mchele, 500 nikachukua mkaa.
Asante, alhamdulillah. Nashukuru Mungu leo kidogo nimepata riziki mke wangu. Basi nenda kalipe ile itakayobaki tutaamka nayo kesho kwa ajili ya chakula cha kesho mke wangu eti.
Haya, haina shida mume wangu.
Basi pelekea hata maji nikaoge mke wangu sababu nimechoka hapa. Leo tulikuwa na kazi sana.
Haya, sawa mume wangu. Mume wangu, maji tayari.
Maji tayari? Basi sawa, ngoja nikaoge eti mke wangu.
Haina shida.
Si. Unanijali sana mke wangu, ndio maana nakupenda sana. Haya, asante mke wangu.
Nenda ukaoge sasa. Ngoja mimi nipeleke hiyo hela sasa kwa Mangi.
Haya, haina shida mke wangu.
Haya.
Asante.
Halo. Nipo hapa nyuma ya nyumba yenu. Nikute hapa. Haya, poa.
Dali dali, only you. Mwenzako natulia, kisia ninatulia, napokuwa na wewe, kiakili natulia, wewe unanijulia, tukiwa ndani baby unanijulia, kwa miguso mipapaso michumo, warahi unanipatia, ukinishika kwa kiuno.
Baby, baby.
Poa. Umechelewa sana kuja.
Kweli, si unajua nilikuwa na harakati za kufunga ofisi hapo nipeleke funguo kwa bosi.
Lakini siku nyingine usichelewe hivi.
Poa, nimekuelewa mpenzi wangu. Sema mimi mwenyewe ni funguo tu ile ambayo imenifanya nichelewe hivi.
Babe, mimi nimekuita.
Sawa, nimekuja.
Babe, nilikuwa na shida.
Shida gani?
Nilikuwa na shida na hela babe. Kuna vitu nilikuwa nataka nikanunue. Si unajua mimi mtoto wa kike anahitajika kupendeza.
Naelewa hilo mpenzi wangu. Ila kwa sasa hivi utanisamehe. Hapa sasa hivi sina hela, sawa. Labda univumilie siku mbili nitakuletea.
Unasema kweli?
Kweli.
Usinidanganye.
Niamini. Si unajua nakupenda mpenzi wangu. Hmm?
Najua.
Eh.
Nashukuru kwa kunijali.
Poa mpenzi wangu, mimi nakupenda sana. Nakupenda sana mpenzi wangu, sawa?
Nakupenda pia.
Asante. Dada yako ameenda wapi?
Yaani dada.
Hmm.
Dada waga hatagi. Yaani anaweza tu mkashtukia ndani shu hayupo.
Poa, ni kawaida, hamna shida. Eti. Poa sasa mpenzi wangu.
Yaani hapa sasa hivi niko peke yangu, ndio maana hata nimekuharakisha uje haraka haraka. Mama kalala ndani, dada hayupo. Yaani sasa hivi ndo muda wangu huru.
I see. Unajua nimechelewa.
Umeshaanza.
Sikia nikwambie. Unajua hii funguo itakuwa niwaishe kwa bosi. Sawa. Nimekusikiza nimekuja huku, sawa. Kesho nitakuja mapema nikiwa sina funguo ya bosi, sawa?
Lakini
Kweli nielewe basi baby. Sawa. Nielewe mpenzi wangu, sawa? Hmm? Umenielewa?
sawa.
Haya, poa. Nakupenda pia. Haya, nenda kwa mama, sawa? Hmm?
Lakini mimi bado natamani kukaa na wewe.
Niwaishe funguo ya watu. Sawa mpenzi wangu. Kesho, sawa?
Mdogo wangu vipi? Nakuona unajisomea mdogo wangu. Ah, sasa mdogo wangu,
Kaka, ulikuwa wapi?
nilitoka kidogo, nilikuwepo kwa rafiki yangu mara moja. Kama unavyoelewa kuna masuala nilikuwa na yafuatilia ya kikazi. Ila naona mambo sio mabaya. Vipi, kulikuwa kuna shida?
Kaka, kuna mdada mmoja alikuja hapa akakuulizia. Nikamwambia umetoka.
Dada gani?
Ni mweupe fulani hivi afu mrefu, ni kama vile analingana na wewe.
Okay, sawa, ishampata. Basi acha nitulie, tulize akili kwanza, baadaye nitamcheki. Sawa mdogo wangu? Unaendelea kusoma au ndio unaenda kulala?
Ndio naenda kulala.
Basi sawa, nenda ukalale, ila usisahau mapema sana kuamka kwenda shuleni, sawa?
Haya.
Siku mwema.
Haya, mdogo wangu.
Wow, karibu.
Ewa. Ah, si. Ma.
Karibu vizuri.
Asante
Mpaka naumwa mwenzio.
Wewe sema kweli,
Ndio. Kweli mpenzi wangu. Wewe acha.
sema kweli.
Yaani unaenda huko unapotea potea hata hutaki kuja kuniona. Mwenzio nakumisi, wewe hujui tu.
Usijali mali uwanja nao. Nimeshafika.
Maana nakupenda mwenzio.
Umeona?
Ila sasa si unaenda afu unanisusa susa hauji kuniona.
Nikwambie kitu. Nakupenda.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Na uko peke yako. Hauna mpinzani.
Kweli.
Hakika. Uchovu tu, shughuli za hapa na pale.
Pole.
Shapoa. Si, nimezie hili jambo. Joto kali.
Pole mpenzi wangu.
Mambo mengine yamekuwa.
Aisee, tunamshukuru Mungu hivyo hivyo jamani.
Basi vizuri. Toa kabisa, toa, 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 toa.
Nasikia joto sana.
Sana baby.
Pole.
Na mimi nampenda. Ila sio nanuna kiasi hicho.
Jamani, mimi sijanuna, mimi kwa nimekumisi tu. Hilo tu ndo linafanya najisikia vibaya. Maana wewe hauji kuniona mara kwa mara wakati unajua mwenzio kabisa.
Mimi, hebu ngoja kwanza. Basi. Ona. Shika hii hela. Uje uende ukasuke. Soma.
Sawa mpenzi wangu. Nashukuru Mungu.
So kama hujapendeza, ila tunataka usuke upendeze zaidi.
Wow. Asante.
Haya bibi. Asi. Wow, mimi. Lazima unapendeza sana.
Nakupenda pia. Ina maana huko kweli hauna limchepuko. Maana nyinyi wanaume wa siku hizi nyinyi hamwamini.
Kwa staili ile na mchepuko. Kipi ambacho unakikosa kwako?
Muone kwanza. Ya kweli hayo unaongea tu kwa vile tuko pamoja.